Kwa sababu nilifika kwenye mtaa wa Nyamatala nikakuta wananchi wamekwisha kuonesha jitihada zao za kuhakikisha wanapata ufumbuzi wa changamoto ya barabara iliyokuwa inawakabili, basi na mimi nikawaahidi kuwachangia mifuko 100 ya saruji, na ninayo furaha kubwa kwamba leo nadhani gari mnaliona hapa limekuja na hiyo mifuko 100 ya saruji ambayo tayari nimekwisha kuikabidhi. Na hili niseme tu, ndugu wananchi, tungeni mkono, endeleeni kutuombea. Kazi hii ni nyepesi sana tunapopata ushirikiano baina yenu. Nitumie fursa hii kumpongeza sana pia Mheshimiwa Diwani. Kazi anayoifanya ni nzuri sana, na wanabuhongwa niwaambieni ukweli, mlichelewa. Yaani kwa namna anavyoifanya kazi nzuri Mheshimiwa Mfinanga, mimi binafsi anaifanya kazi yangu ya uwakilishi huku chini kuwa ni nyepesi sana.
Naliona kwa macho na kwa niaba ya wananchi na wananchi tuko hapa pamoja na mwenyekiti tunashuhudia mifuko hiyo leo hii tukiipokea mifuko 100. Kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge, lakini kipekee sana ni kuombe sana kwa hivi namna ulivyoanza, tunatambua tuna mitaa mingi, tunaendelea na utaratibu wa barabara, na mimi kama Mheshimiwa Diwani nimeanzisha kampeni ya barabara yako kwenye mitaa karibia 6. Kuna nguvu za wananchi wanaendelea huko kwa ajili ya kuchimba mitaro, lakini kuboresha miundombinu ya barabara.
Natoa shukrani zetu kuanzia kwa diwani, mheshimiwa mbunge na hata Rais Mama Samia. Tunawashukuru sana kutushika mkono, na wasisite popote tunapowahitaji watushike mkono tena.
Tunashukuru sana kwa ujio wa simenti hizi kupitia kwa mbunge wetu. Tunaomba shukrani zetu zifike kwa Mheshimiwa Rais. Hii ndio matunda ya CCM.
Kwenye kata yetu bado tuna changamoto, hususan changamoto ya barabara ya Roma. Mheshimiwa diwani alifika, aliliona barabara hilo kiukweli sio salama.